Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imesema uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye mgodi wa Buckreef uliopo mkoani Geita umewezesha ajira kwa Watanzania zaidi ya 400 na kuzalisha faida zaidi ya shilingi bilioni 45 kwa kipindi cha miaka miwili uliofanya kazi. Kamati hiyo imetembelea mgodi huo kwa lengo la kufuatilia na kuona fedha zilizopitishwa na Bunge kwenda kwenye uwekezaji zimeleta tija gani kwa umma. Mwenyekiti wa kamati hiyo Joseph Hasunga anaeleza zaidi.
Thamani hasa hizo fedha imeleta nini kwenye taifa? Katika kipindi cha miaka miwili imeonekana kwamba wameweza kufanya kazi vizuri na wameweza kupata faida ya zaidi ya bilioni 45. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuangalia uwekezaji ambao umefanyika huu, fedha za umma zimeleta nini? Tumeshuhudia kwamba ajira mbalimbali zimetengenezwa kwa Watanzania. Tumeona mchango pia ambao kampuni hii imefanya katika kuimarisha huduma za jamii. Wametoa michango mbalimbali na wametuonyesha hapo kwenye ripoti namna ambavyo waweza kuchangia katika shughuli za kijamii. Hilo limekuwa ni zuri. Lakini la mwisho ambao tumeelewana ni zuri sana ni namna ambavyo wanashiriki katika kutunza mazingira.
Mgodi wa Buckreef umelenga kuongeza uzalishaji wa dhahabu kutoka wastani wa wakia 20,000 zinazozalishwa kwa mwaka hadi kufikia wastani wa wakia 32,000 kwa mwaka.
2020 tayari kuna mashapo ya tani milioni 17.8 ambayo yenye wastani wa gold content au grade ya gramu 1.11 ambayo ni sawa na wakia za dhahabu 635,540 ambazo kwa mujibu wa makadirio zinaweza zikachimbwa kwa takribani miaka 15, ambapo mpaka sasa hivi tunasema kwamba tumezalisha kiasi cha wakia 41,202 za dhahabu zenye thamani ya bilioni 190.9 fedha za Kitanzania.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakataka kujua utaratibu uliowekwa juu ya gawio linalotokana na faida ya uzalishaji wa dhahabu baina ya Stamico na mbia mwenza ambaye ni kampuni ya TRX Gold Limited.
Dividend policy ikoje? Dividend policy ya kampuni imetoa nafasi ya kuanza kugawana kuanzia mwaka wa kwanza wa faida, kugawana faida ili tujue kama kuna fedha ambazo Stamico imepata ambazo zinaweza kuchangia kwenye serikali kama non-tax contribution kupitia utaratibu wa serikali, na wale wenzetu wa TRX wamepata kiasi chao, au kwamba mliamua kwa sababu ni mwanzo mwa mradi basi muende kwenye retained earnings, retain kwenye kampuni kwa ajili ya kuongeza mtaji.
Sasa kwa sababu muda ni almost 15 years ambao tumeweka miaka 15, nilikuwa najaribu kujua kwa maeneo mengine kusema hawezi kujibu mgawanyo wa ule mtaji ambao uliwekwa bilioni 164, nani katoa nini na nani katoa nini.
Wabia wote wawili wameona uhitaji wa kufanya mapitio ya makubaliano walioingia zaidi ya miaka 10 iliyopita na sasa wapo kwenye mchakato wa kufanya maboresho yatakayoendana na hali iliyopo sasa.
So kwa maana ni kwamba Mheshimiwa mjumbe, hilo hoja au swali uliuliza pamoja na mheshimiwa ambaye yuko pale kuhusu dividend policy hazikufikiriwa kule tulipoanza. Na hatukujua tulipoanza kule tutakuwa hapa. Na nini. So ile agreement actually tumeshakubaliana ni kwamba ni out of date. So sasa na kukaa sasa ku update ile agreement iingize hayo yote ambayo yametajwa hapa pamoja na hiyo dividend policy tulikuwa tujaifikiria kule.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.